Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu nyingi mtume wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya darasa yetu hii, kuna mambo muhimu ambayo yanapasa kubainishwa ili Waislamu wapate kuelewa, na pia vile vile katika kubainisha huku ili tusizulumiane wala tusizulumu watu wengine. Katika masiku ya nyuma, wiki iliyopita hii, kulikuwa na ziara ya ndugu daia Muhammad_Nassor_Bachu ambaye aliletwa na taasisi ya Ansar Muslim Youth Center ya Tanga mjini kwa ajili ya kueneza da'wa katika misikiti yao na harakati zao mbalimbali ambazo wako nazo, kwa sababu ni mwenzao, ni hizbi mwenzao. Kwa hiyo aliletwa na mrengo wao, na yeye au sisi tuna maneno tulizungumza wakati natoa ripoti ya safari yangu ambayo nilikwenda Dar es Salaam na Unguja. Nikasema Muhammad Bacho amesema uongo, amesema uongo kwa madai ya kwamba yeye alikuja hapa msikitini akakuta watoto wanacheza. Kumbe alipokuja msikitini kulikuwa hakuna watoto, bali watoto alikuja nao yeye. Nilipozungumza maneno hayo, na yeye akatoa clip nyingine ya kunilaumu mimi kwamba kwa nini yeye ninamwambia kwamba ni mtu muongo wakati kitu ni tofauti, wakati jambo haliko hivyo. Ni kweli alikuta watoto kama anavyodai, na akawapiga picha akarusha katika mitandao ya kijamii na watoto wameonekana. Sasa kwa kuwa mimi nimnanasibisha nikasema mtu yule ni muongo, natakikana kiuadilifu ima nimuombe msamaha au nirekebishe maneno yangu na kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale makosa niliyofanya. Lakini tumwambia ndugu yetu, kwa yale ambayo nimeyasema mimi bado tunayatilia msumari kwamba ni uongo kwa vile ambavyo alivyofanya yeye au alivyosema yeye, bado tunamuingiza katika uongo. Sasa vipi ni muongo? Vipi ni muongo? Katika siku ya Ijumaa iliyopita, ndugu huyu Baada ya kutoa hutuba katika misikiti ya Ansar, moja kwa moja akaja katika msikiti wetu Masjid Ibn Baz hapa Makorora Mti Mkavu. Na sisi waumini tulikuwa tushaondoka tu kwenye majukumu mengine. Kama mnavyofahamu, siku za Ijumaa kunakuwa na harakati mbalimbali, kila mmoja anashughulika na mambo yake, wenye kufuata birihani, wenye kufuata pilau na kadhalika. Alipokuja msikitini hapa alimkuta ndugu yetu Abu Sumeya amekaa hapa mbele. Abu Sumeya amekaa hapo mbele, na Abu Sumeya akasema kwamba alikuwa yuko peke yake. Kisha mimi nikachukua taratibu nyingine kwa kuwapigia au kwa kumpigia simu mmoja katika wale ambao waliokuja na mgeni wao, ni katika watu wa Ansar. Kampigia simu, bana, mlipofika msikitini pale mlimkuta nani? Nasema tulipoingia msikitini wallahi tulimkuta mtu mmoja tu peke yake amekaa msikitini. Hamkuna watoto bwana? Nasema hatukukuta watoto, isipokuwa, akaleta ufafanuzi sasa, isipokuwa sisi tulipoingia msikitini watoto nao wakafuata, wakaja baada yetu sisi. Kwa hiyo mpaka hapo mimi sikusema uongo, mpaka hapo mimi sijasema uongo, bali nipo katika usawa. Sasa kwani kuna aibu gani tukagombana kuna watoto hakuna watoto? Kwani kuna jambo la msingi? Hakuna jambo la msingi. Ikiwa watoto wako khair kubwa sana, kwa sababu pia Mtume SAW sallam alikuwa akiingia na watoto, alikuwa akiingia na umama, anamshika, anaswali naye, anambeba, anamweka chini. Na kipindi hicho alikuwa hakuna mambo ya pampers, hakuna chochote, anaswali naye. Kwa hakuna tatizo, wala hatubishani kwamba kaingia na watoto hakuja na watoto. Hiyo si mada ya msingi kabisa. Sisi tuwaona ni uhalali kuwepo kwa watoto msikitini, lakini tunachotuhumu sisi ni kwamba yeye aliudharau msikiti, yani alileta dharau kwamba amefika pa msikitini, kuna vijitoto tu, wakati si kweli. Ingekuwa kweli tungesema naam, kuna vijitoto, lakini sasa hivi tuko kwenye darasa. Je, kuna watoto sasa hivi? Si watu wazima? Watu wote hawa watu wazima wamekaa msikitini wananisikiliza. Lakini kwanza kipindi chenyewe alichokuja sio rafiki, lakini pia alipoingia watoto nao ndo waliingia. Kwa hiyo watoto ndo wamemkuta yeye, yeye hakukuta watoto, kakuta mtu mzima. Tumeelewana? Hiyo ni nukta nilikuwa nataka kuiweka sawa. Lakini tukiondoka katika nukta hiyo ambayo nimebainisha hapa kwamba watoto kuwepo na kutokuwepo sio nukta ya msingi, ni kwamba yeye alipoingia msikitini kamkuta nani? Kamkuta Abu Sumeya, alikuwa hakuna watoto. Na mdiru au mtu wa idara ya hisba tumempigia simu akasema wallahi hakuna nini, hakuna mtoto. Hiyo ni nukta ya kwanza, nadhani hii imekaa vizuri. Nukta ya pili ambayo ameifanya Muhammad Bacho au amefanya Muhammad Bacho ni tabia mbaya ambayo ameonyesha katika msikiti au ameonyesha katika nyumba za watu. Alipokuja hapa msikitini nikaeleza, alinipigia simu, katumia simu ya mtu ambaye mimi nafahamiana naye na mimi nina namba yake. Nipigia simu, salamu alaykum. Wa alaykum salam, vipi hali? Nzuri. Kuna shekhe hapa nimekuja naye msikitini, Muhammad Bacho, nataka kusalimie. Kweli nikapewa, nikasalimiana naye.
Tumezungumza kawaida tu, nadhani kwa mtu yote mwenye kusikia ni mambo ya kawaida. Kisha yule bwana katika kuzungumza akawa ananirekodi, narekodiwa. Sasa baadaye nikampigia huyu ambaye alinipigia simu kwa simu yake, bwana asalamu alaykum. Salam, mbona umenirekodi bila idhini yangu? Anaambia wallahi wa billahi wa tallahi, mimi sija kurekodi. Wallahi wa billahi wa tallah, ameapa mara mbili, mimi sija kurekodi. Sasa nikamwambia hii sauti nayo imetoka wapi? Lakini sasa nikafanya utafiti mwingine ambao ndo huu nauweka wazi. Wakati yule bwana ananipigia simu, yule bwana aliyeka loudspeaker, si ndio bwana? Na aliyeka loudspeaker. Alipoweka loudspeaker, yeye akategesha simu yake, ikawa simu yake ndio inarekodi. Yeye Muhammad Bachu anarekodi kupitia simu yake, lakini imepigiwa na simu nyingine. Yule bwana wa idara ya hisba aliposema wallahi wa billahi wa tallahi haja ni rekodi, ni kweli. Huyu ni mtu mkweli kabisa. Tumeelewana? Lakini yeye katika usawa kweli hakunirekodi, lakini simu ya Muhammad Bachu yeye ndo akarekodi. Sasa nasema hii sio tabia nzuri, miongoni mwa tabia chafu na mbaya kurekodi mazungumzo pasi kutaka idhini kwa yule mwenyewe. Na yeye mada yake alikuja nayo ni watu, ni mada akhlaq, kama mlivyosikia alizungumza mambo ya akhlaq katika misikiti yao. Akatoa aya faman zuyina lahu su amali faraahu hasana, akatoa aya hiyo kwamba watu wawe na tabia nzuri, wasiwe na tabia mbaya. Sasa hii ni tabia nzuri kwa rekodi watu? Sio tabia nzuri kabisa, tabia mbaya. La tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim. Usikataze tabia fulani na wewe unaiendea tabia hiyo, pamoja na kuiendea hiyo tabia. Wa ta'tiya wau al-ma'iyya hiyo, pamoja na kuiendea hiyo tabia, mfano wake arun alayka idha fa'alta adhim, ni aibu kwako wewe ukiwa unafanya mambo kama haya. Kwa hii ni tabia mbaya. Si tukukanya kwamba utubie mwenyewe. Tena anaona ufahari, hata kwenye muhadhara wake anazungumza, bwana mimi nikizungumza na salafi yoyote katika haya masalafi jadida mimi na warekodi. Sasa angalia, umeingia sehemu sio. Kwa hii ni tabia mbaya kwa mtu daia kama wewe unaosema kwamba ni daia au ni shekhe, sio katika vitu vizuri, tena mbele za watu na eneza mbele za watu. Na pia kwa tabia za kimitandao ni jambo hili halikubaliki pia. TCRA unasema hivyo, kubaliki mambo haya, mambo yasiyofaa kidaula na vile vile kidini, hayafai yote. Tumeelewana jamani? Sasa kingine kibaya sasa kilichofanywa na watangazaji wa Ansar, waandishi wa habari wenyewe wanajiita hivyo, vijana tu wadogo wadogo hivyo, miaka 18 20, hawafiki 20, vijana wadogo wadogo tu. Ndio maana ile redio inaendeshwa kitoto. Nimeshaisikiza redio hii sana, yani kitoto toto tu, sije medali, si kitu gani, si michango katoa 15, si kitu gani, yani mambo ya kitoto toto. Washindwa na wale mashia wamejipanga, inaonekana ni watu uqala, lakini mudiri wa Ansari Barayani ataka watu kama wale waendeshe, watu wajinga yani, waerevu hawezi kukaa nao hata siku moja. Ukishamuona yuko mtu Ansari na ana madaraka, jua ni mwehu, mjinga, safihi. Kwa sababu na ukiwa mtu wa dini huwezi kufanya naye kazi hasa kabisa, ufanye naye kazi mambo ya dini huwezi. Sasa ataka watu kama wale.
Watoto wadogo wadogo, watu wasiojielewa. Sasa katika mambo machafu, jambo la tatu jingine ambayo katika tabia mbaya pia, kuna kijana mwingine huyo mdogo pia ni mtangazaji, anaitwa Salahuddin, yuko kwenye idara pale ya habari. Yeye naye akapiga picha, na hili nimelifuatilia kwa kina. Unajua kwa kina nimejua zile picha ziliporushwa, nani kazirusha, zimeendaje. Siku hizi kuna utaalamu jamani, tumeelewana. Huwezi kuchukua kitu ukarusha, bali ukifuatilia utapata tu kwa nani kafanya kile kitendo. Kwa na nyie pia msiwe wajinga, ukampiga mtu picha ukarusha huko, alafu ukatumia namba nyingine, itafuatiliwa ile picha ilitoka katika simu gani kwanza, na itajulikana. Sasa huyo Salahuddin ndio alipiga picha, akampiga ndugu yetu Abu Sumaya bila idhini yake. Na yeye Abu Sumaya kwake yeye picha ni haramu, au kwa ufupi masalaf tusema haya kupigana mapicha bila sababu yoyote, haya ni mambo ya haramu, haitakikani. Ila baadhi ya wanawachuoni wamejuzisha kwa dharura ya mambo ya darasa. Sasa wewe wampiga mtu picha bila idhini, hakuna darasa yoyote, wampiga ili iweje? Kwenda muuza au ni vipi? Sasa hii tabia pia lakini wako nayo hii, kupiga picha, wakila picha, wakikaa mudiri na vikao vyao wanakula vitumbua picha, si mtu kafanyaje picha, yani kila tukio picha, ukaenda Korogwe picha, akila ubwabwa akiona huu ni mzuri, kuna matunda mazuri picha, na wajipiga wanarusha kwenye mitandao ya kijamii. Huo ni ushamba, huo ni utoto, utoto. Sasa kula katika zama hizi jamani, pia upiga picha urushie watu kwamba mimi nala kuku hapa. Sasa kuku ni kitu cha ajabu jamani. Sasa hawa ni murtazikuna, ni njaa tu ndio zinawasumbua, ndio maana wanafanya vitu kama hivi. Kwa mtu yeyote mwenye akili timamu ataona hawa jamaa wanafanya makosa makubwa sana, wanafanya makosa makubwa sana. Sasa watu ambao akili zao ni ndogo wanapewa madaraka makubwa kama haya, maana haya ni madaraka makubwa sana, utangazaji. Ndio maana utakuta wanatangaza vitu visivyokuwa na maana. Mara redio itakaifungiwe hapa karibuni, redio itakakufungiwa, wakaambiwa itatolewa, inatozwa milioni 5 kwa maneno ambayo aliyasema Baraiani yeye mwenyewe. Basi walihaha wachanga kila siku, jamani, nataka tufungiwe, nataka tufungiwe. Haya, kuna bwana mmoja akatoa milioni 5 kutoka Morogoro, zikaekwa pembeni, hizi nyingine zote akawa ni ngawira, wakawa wajinga zaliwa tu zile hela. Jamani, redio itakufungiwa, redio itakufungiwa. Si kwa ujinga wenu, mambo kama haya ya kipuuzi kama haya hamchungi, yani hamtangazi dini, nyinyi mnaangalia maslahi yenu. Mwashindwa na mashia kutwa wanatangaza ushia wao bwana. Mashia wanafanya kazi kubwa sana, ndio maana tunaweseka hapa mjini, kuna wimbi kubwa la ushia. Hebu angalie walipojikita katika mambo yao ya ushia, mambo yao ya dini. Hebu tizama leo wamechukua mabanati chungu tele, wamewaweka pale katika ile jengo na chungu tele uko pale wanasoma ushia, na kila mwaka wanatoa. Wao Ansari kazi yao ni shule tu, shule shule, na wao shule, sisi tuna shule Korogwe, sisi tuna wapi, shule wapi, tuna shule Pangani, tuna shule Kigombe, shule Tanga mjini. Halafu hiyo shule haina maana yote kwa wao, watoa wasanii tu, au uongo? Hawatoi wasanii, tuwataje? Hawatoa wasanii. Kwa hile ni biashara. Alafu sasa sio kama inawasaidia Waislamu, wananufaika wao tu, watu wanne watano basi ndio wananufaika.
Kama lao ingekuwa inawasaidia Waislamu, wale walimu kule Mahadi Mushafi ingekuwa walalamiki kwa ajili ya mishahara, kwa sababu shule labda inaingiza milioni 500 au 400. Walimu wa dini watalalamika vipi na mambo ya mishahara? Hawezi kulalamika. Lakini umetwaibu mwaka huu bwana, kwa kweli tuna shida, mishahara hakuna, lakini walimu wa shule labda watakupo nayo, au shule zinaendeshwa, walimu walalamika njaa. Sasa faida ya shule ni kitu gani? Simfunge tu basi. Lakini kwa kuwa ni biashara zao, basi waendelee na biashara zao. Tumeelewana jamani? Kwa hilo nilikuwa nataka kuliweka vizuri ili likikaa likae kwa njia nzuri kabisa. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, ama masala ya rad na rududi kama tulivyosema ni mambo ambayo yatakuwa yanakuja mbele insha Allah katika muhadhara ambao ulitolewa na Muhammad Bachu, kama alivyosema wenyewe Sheikh Muhammad Bachu. Kwa hiyo insha Allah kuna mambo tunaweka sawa na mingine pia nishaika sawa, tunaweza kuzungumza wakati wote. Nishaandika tayari. Ala kulli hal ni kwamba ndugu hawa hawajajipanga katika vitengo vyao vyote. Kila mahali wao wanakoroga, kila mahali wanakoroga. Kwa hiyo mudiri wa idara hisba au watu wa hisba wao wenyewe pia wanathibitisha kwamba walipokuja msikitini hawakukuta watoto, bali watoto waliwakuta wao. Na nilizungumza hapa niligusia katika haya mambo ya hisba. Hisba, neno hisba, ukienda pale katika taasisi ya Ansar kuna kitengo kinaitwa idara ya hisba. Mwajua hisba ni nini? Hisba ni kuamrisha mambo maovu, kuamrisha mambo mazuri na kukataza mambo maovu. Lakini mambo haya yanafanywa na waliul amri, mtu mtawala akaweka watu wakawa wanafanya kazi kama hiyo. Sasa yule ambaye anafanya kazi hiyo idara ya hisba atakana awe vipi? Si mtu alim, ana ilmu ya kujua mambo maovu ni yapi, mambo mema ni yapi, mambo ya kuendea ni yapi. Sasa utakuta labda mtu wa idara ya hisba, naibu mudiri mfano wa idara ya hisba, chekechea ya dini pia hajamaliza, kwa maana ibtidaia pia mtu hajasoma, au mutawasita hajasoma, lakini mtu apewa madaraka makubwa kabisa kwamba huyu ni mtu wa idara ya hisba. Sasa idara ya hisba simweke wanawachuoni, watu ambao waliosoma, wenye degree zao, wenye maarifa, lakini wawekwa watu wajinga kabisa. Na hiyo ni idara zote, ukenda idara zote, idara ya da'wa, si idara ya mudiri wa jimbo, si mudiri wa nini, wote ni watu ambao wa ovyo ovyo tu, hawana elimu zozote. Sasa hili pia hawa ndugu zetu wamepoteza mwelekeo mkubwa sana. Kwa sisi tunazungumza kwa njia nzuri na njia ya upole, kama nasaha ama kama ripoti na sio radi, kwamba ili tukio lilitukia hivi na mambo wameyafanya hivi na ubaya wamefanya hivi, wanatakikana watubie kwa sababu vitu walivyovifanya sio vitu vizuri, havikubaliki katika sheria yetu ya Kiislamu wala kibinadamu pia haikubaliki. Nadhani kwa leo tutaishia hapa, na nimezungumza kwa lugha ya staha kabisa, lugha nzuri kabisa, sijazungumza kwa lugha mbaya, lugha nzuri kabisa, na nawazungumzia kwa njia ya huruma. Lakini sisi hatutaki kufika mbali kwa mambo ambayo wameyafanya. Sisi tunawasamehe, lakini wao watakana watubie, warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wajifunze wakenda katika majumba ya watu pia wasiwe na tabia mbaya ya kupiga piga mapicha wakiwa wanakula sambusa. Na hili pia utakuta watu wengi hawaja majumbani mwao hawajakula sambusa kwa muda mrefu.
Si ndio? Yaani vitu hivi kama sambusa nini wao hawali, mbao kwenye minasaba kama hivi, kwenye vikao watakula labda juice, ndio watapata juice, lakini mwenyewe kununua juice hawezi. Kwa hiyo utakuta kwamba ni kuna ile ushamba fulani, hali fulani. Alafu pia utoto pia ni mwingi sana, utoto pia ni mwingi sana. Kwa hiyo tunawanasihi kwamba watoto hawa wajitahidi kufata maadili mema, maadili ya salaf. Wao wenyewe wasema sisi ndio salafi wa kweli. Sisi ndio masalafi wa kweli. Kwa hiyo kama ninyi masalafi wa kweli, tunawapa nasaha tu ndogo, na mudiri pia azisikize nasaha hizi, awape vijana wake, awape mafunzo sahihi katika kuyaendea baadhi ya mambo. Na ndio maana tunasema hawa wanafeli kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hawajajipanga kabisa. Kwa tunawazindua wazinduke. Subhana.